Asante sana kwa kuwa familia ya Habari Kwanza, na asante sana kama umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya habari mbalimbali. Siku zote lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Baada ya malalamiko kutoka kwa watu walio wengi kuhusiana na mwenendo wa marefa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama NBC Premier League, hatimaye shirikisho la soka limeamua kutoa jawabu kwa tatizo hilo. Tukumbuke muda sio mrefu wasemaji wa Yanga Hassan Bumbuli pamoja na Haji Sunday Manara walifanya press conference iliyokuwa ikilenga katika kulaumu mwenendo wa marefa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kusema ya kuwa marefa walikuwa wanapendelea upande mmoja tu, upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakivigandamiza vilabu vingine ikiwemo klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hassan Bumbuli pamoja na Haji Sunday Manara walisema ya kuwa kupendelewa kwa Simba kunaanza katika dakika za nyongeza. Wao wanaongezewa dakika nyingi 7, 5 hadi 9, lakini Dar es Salaam Young Africans na timu zingine wao wanaongezewa dakika 2, dakika 1 hadi dakika 3. Hivyo kupitia malalamiko hayo, leo asubuhi katika peji ya Instagram ya Tan Football wameposti barua iliyoandika: taarifa, shirikisho la soka la miguu Tanzania TFF litafanya semina ya siku 3 kwa waamuzi wa ligi kuu ya NBC kuanzia Februari 15 mwaka 2022. Waliposema waamuzi, maana yake walimaanisha marefa, malinesmen pamoja na watu mbalimbali wanaohusika katika uamuzi ndani ya mechi. Wakaendelea kwa kuandika, huu ni utaratibu wa kawaida kufanya semina kwa waamuzi kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Semina hiyo itahusisha waamuzi wote wa ligi kuu ya NBC pamoja na kamati ya waamuzi. Lengo la semina ni kutazama, kupitia changamoto na kuboresha katika maeneo. Imetolewa na Clifford Malio Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Februari 9 mwaka 2022. Kadhalika kumekuwa na maoni mbalimbali ya kwa nini katika barua hizi za Tan Football ama TFF bado kuna logo ya mdhamini mwenza aliyekwisha kujiondoa. Katika barua hiyo wameweka wadhamini hawa watano. Mdhamini wa kwanza aliyewekwa katika barua hiyo ni benki ya NBC ambayo ndo mdhamini mkuu. Mdhamini wa pili ni TBC. Mdhamini wa tatu ni mdhamini mwenza ambaye amekwisha kujiondoa GSM. Mdhamini wa nne ni Serengeti na mdhamini wa tano ni Azam TV. Je, unahisi semina hizi za kuwapa mafunzo waamuzi zitakuza haki na usawa katika ligi yetu na kwa vilabu vyote, au bado hali itabaki kuwa peche bin lolo? Ninayekujuza habari hizi kwa wakati ni mimi Baraka Johannes kutoka Habari Kwanza.